Project akadanganya anafungua sijui nyumba, sijui anafungua nini, sijui nini. Mademu akamtumia pesa, kuna demu alimtumia mpaka 300,000 na mama yake saa hizo hata labda hata anatembea na suruali imetoboka, hawezi mtumia hata 5000 ya kumsurprise. Mpaka aitishe na aseme anataka ya nini. Yeye ako huko anatumia mwanaume ya juu, mwanaume amepata online juu ya kuna ndevu hivi na tusuti na kizungu mingi, unamtumia 300,000. Wakati ashawaramba mjamaa Kadima ali accumulate almost 5 million, akaenda kanunua gari ya 2 million kwa jina ya mjamaa fulani hapo, kwa sababu demu ambao alikuwa anaishi na yeye huyo dem sasa ndio akawa anamuexpose kama huyu msee kazi yake ni kuingiza madem box, mimi nataka kuoa, sina dem, sina nini, sina nini, kwa sababu yeye girlfriend yake hakuna mwenye anaishi na yeye. Yeye unakuja unaishi wiki moja unaenda, unakuja unaishi siku mbili unaenda, hataki zile ma night call zile akidanganya dem kwa ni I'm alone, so unaona hata niko kwa bed niko pekee. So this are the type of ladies wenye wanaturudishanga chini, wanarudishanga nyuma, hao ndo wanafanya tunaitwanga watu wa Gulf hawajasoma. Mimi siwezi ona mdemu kama huo huruma, siwezi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, saizi unawacha kazi, hata unaenda home, hata Waiguru, hata niko na emergency juu ya 150, umerushwa 150,000. So emergency yako hiyo 150,000 unaenda itoa wapi huko? Umesema jamaa kwa Qatar. Badala ya wewe ujiulan saizi ya fresh, sasa uanze kazi yako, you support your family venye ulikuwa na support, na uanze kusave fresh, umuoneshe kuwa hajashinda on you. Wewe sasa una resign, hati guys wish me safe luck. Safe luck ya nini? Safe journey ya nini? Wewe mwenyewe ushawacha kazi juu umerushwa 150,000, hati juu umekuwa broken. Siku hizi watu wanakulanga mapenzi hapa nje. Hamkuniambia we unaambua mjini shule, mjini shule. If by now most of you mmeona hiyo video ya udem yenye na trend mwenye mbali Yoshua Dona online TikTok lover wake. Wangapi? Watatu. Wa kwanza alim heartbreak, wa pili akam heartbreak, wa tatu ndio sasa akam heartbreak akamwacha into pieces vizuri. Yeye ndiye alitumwa sasa kuja malize kabisa na akafanya assignment vizuri. So apparently this lady amepatana jamaa hapa online, jamaa anamdanganya ako Qatar, hata sijui kama ali prove kwa jamaa wa Qatar ama yuko Qatar. Waka nongozana moja mbili moja mbili hapo kidogo, waka sijui hata venye, yani venye ilifika mpaka a point wewe mtu ambao hujawahi ona mpaka mnafungua joint account na mtu hujawahi ona online, umemeet online, mark you, put in bold, umemeet huyu jamaa kwa TikTok online na put in bold ni mara ya tatu. First lover akakudisappoint wa online, second lover akakuja kudisappoint the same thing. Huyu ni third lover sana akatumwa kuja kufinish kumalo kabisa na aende na pesa. Sasa huyu jamaa huyu demo akafuchukua nani, wakafungua account like mademu, mimi sielewangi akili yenu inakuanga wapi? Sasa ukikuja hapa online tu kutulilia tukusaidie na nini? Sisi hapa nje tu ni kukucheka tu. Sisi hakunanga kitu kingine, ni macho tu. Kwa sababu ya nini? You didn't learn from the first lover, so the second lover, then you are there very comfortably saying that, oh, second lover, third lover. I don't see understand like ni nini nasumbuanga madem. Sijai understand. Hii kutu na hii nyege, si nyi pekee yenu mko na, hata wanaume wako nao, but resist kutumia iko kimaragwe kutumia kuthink. Unaona, tunajua mko na kutu na nini na nini, especially kama udem ni kadama. Yeah? Sasa wewe pesa yako yote 150 yako yote unalia hapa tumepatia mjamaa. Huyu mjamaa hata angekula zaidi, angekuwa mzuri, angekuwa tu patient enough hata ifike mita. Yeye pia shida yake ni alikuwa mlafi. Angekuwa tu patient enough ifike mita ndio akule, ndio siku mtakuja kufunguka akili, mjue kuwa hizi mapenzi za online, ukipanda ndege hiyo roho yako inabaki ni ya kusukuma damu. Mapenzi za online wachianga huko Kanairo. No? Hii maneno mpaka mnadanganywa na kuna demu hapa jana amenikazania ananitumia mavisa za ujinga na nini na maya ticket, hata ametumiwa na chali yake Mkamerun sijui ni Mghana ako huko Dubai, hati akuja fanya kazi ya hoteli. Unakuja fanya kazi ya hoteli, ukishafika huko utashikwa upelekwe huko Ras Al Khaimah huko place ambapo unauza kibwenyo hapo. Utauza pochi manyoya kwa watu wangapi na Wapakistani wanatoanga mia mia ndio ufike hata at least hiyo pesa ambayo anataka. Ukishafika huko anahitaji kwako 20,000 rial ama dirham. 20,000 dirham utauza kibwenyo na unauzanga 100 per shot. Utauza kwa wanaume wangapi? Hiyo kibwenyo yako sitamea, itakuwa suguru kama ile kwato ya ng'ombe, ile hooves. Itakuwa mtu anaweza igonga hivi na itoe sauti ni kama chuma. So madem sijui mtakuja kulearn vipi, especially hao madem ambao wako huku outside the country ambao wamefungiwa kidogo kidogo kama Saudi. Wengine wao yani ni ngumu kuongea nao, ni ngumu ku advise. Tumeshawaambia hapa online. Kadima alikuja hapa, Charles Kadima ka take very good advantage akawadanganya hapa anafungua project, akawadanganya anafungua sijui nyumba, sijui anafungua nini, sijui nini. Mademu akamtumia pesa, kuna demu alimtumia mpaka 300,000 na mama yake saa hizo hata labda hata anatembea na suruali imetoboka, hawezi mtumia hata 5000 ya kumsurprise.
Mpaka aitishe na aseme anataka ya nini. Yeye ako huko anatumia mwanaume ya juu, mwanaume amepata online juu kuna tuma ndevu hivi na tusuti na kizungu mingi, unamtumia 300,000. Wakati ashawaramba mjamaa Kadima ali accumulate almost 5 million, akaenda kanunua gari ya 2 million kwa jina ya mjamaa fulani hapo, kwa sababu demu ambao alikuwa anaishi na yeye, huyo dem sasa ndio akawa anamuexpose kama huyu msee kazi yake ni kuingiza madem box, mimi nataka kuoa, sina dem, sina nini, sina nini, kwa sababu ya girlfriend yake hakuna mwenye anaishi na yeye. Yeye unakuja unaishi wiki moja unaenda, unakuja unaishi siku mbili unaenda, hataki zile ma night call zile akidanganya dem kwa ni I'm alone, so unaona hata niko kwa bed niko peke ah. So this are the type of ladies wenye wanaturudishanga chini, wanarudishanga nyuma, hao ndio wanafanya tunaitwanga watu wa Gulf hawajasoma. This, mimi siwezi ona mdemu kama huo huruma, siwezi, siwezi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, saizi unawacha kazi, hata unaenda home, hata Waiguru, hata niko na emergency juu ya 150, umerushwa 150,000. So emergency yako hiyo 150,000 unaenda itoa wapi huko? Umesema jamaa kwa Qatar. Badala ya wewe ujiulan saizi ya fresh, sasa uanze kazi yako, you support your family venye ulikuwa na support, na uanze kusave fresh, umuoneshe kuwa hajashinda on you. Wewe sasa una resign ati guys wish me safe luck. Safe luck ya nini? Safe journey ya nini? Wewe mwenyewe ushawacha kazi juu umerushwa 150,000, ati juu umekuwa broken. Siku hizi watu wanakulanga mapenzi hapa nje. Hamkuniambia siku hizi mmekuwa washenzi na wakumbavu hii design. Mimi siwezi ona mtu kama huo huruma at all, siwezi. Siwezi. Tumeshaimba hapa, tumeshaongea mapenzi ya online, mapenzi kitu inafanya na do, hata kama ni 5 bob, wachana nayo, wachana nayo, wachana nao. The moment mtu ameanza tu, oh, niko hapo kwa niko, hata umalizangi kusoma, block. Hata iwe rafiki yako huko home, as long as ni wale wa rafiki ati anakuongeleshanga after one year, after two, anataka msaada kwako, piga block. Ya mapenzi ya pesa siku hizi, ubeshte ya pesa tuliachanga huko 2023, 2022, zilienda hata na corona huko. Saa hizi kama unijuliangi hali, hatuongee, we don't converse, don't help each other in anything. Mimi usiwahi niitisha pesa. Hati unaenda mpaka unafungua joint account na mtu hujui. Hata nakwambia ati kwetu ni sijui wapi wapi hapo, wewe pia una believe hati sasa huyu ndio mpoa wako umeangukia, mpaka unampatia pin na everything. Ai, huyu mjamaa ni mshenzi. Huyu mjamaa angengojea hata ifike 1 million. Ndio tuone hapo ukilia machozi ya damu hapa kwa sababu ya ujinga, ujinga. It's high time ladies start thinking. Hii akili yenu itafanya wanaume watumie vibaya. Kuna wanaume pia the same thing they are doing to ladies, but ladies wanakuanga more victims than, hey. Mi hata nimeshindwa kuongea. Lady, a girl, umeangusha madema hapo, umeangusha Team Strong kabisa. Team Strong ni watu ambao wanajua penye wametoka, wanajua shida wamepitia, yenye hata shilingi yake each and every coin anafanyianga kazi matters. Wewe ndio uchukue paka 150,000 sijui 300 mumsave kwa account mpeane. Sasa hata sina, just ma comments fupi fupi hapo tu, tukiendanga comments fupi fupi. Ah, hii imenishtua hii.